Karibuni kwenye channel yangu ya mapishi. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza ndizi za kuku. Kwa nawe mpaka mwisho wa video hii upate kuona. Utahitaji nyama iliyochemshwa, nyama ya kuku, ndizi, viazi ambavyo nimevitia pilipili pamoja na turmeric powder, carrot, nyanya, hoho, kitunguu saumu pamoja na kitunguu maji na cooking cream. Kwa kuanza, utabandika sufuria yako jikoni, kisha tutatia kitunguu maji pamoja na kitunguu saumu, alafu utakoroga vizuri. Vitunguu vikishaiva vizuri, tutatia carrot. Bila kuchelewesha, tutatia nyanya pamoja na hoho kwa pamoja. Kama unapenda rojo lako liwe zito zaidi, unaweza ukatia nyanya ya kopo, ila mimi sijaona haja. Wakati nyanya zinaiva vizuri, tutatia kuku ambao tulishawachemsha. Tutakaanga kidogo, kisha tutatia viazi. Bila kuchelewesha, tutatia viazi ambavyo nilivitia pilipili ya unga pamoja na manjano. Ila kama upendi spices sio lazima, unaweza tu ukatia viazi kama vilivyo. Tutakoroga kidogo, kisha tutatia ndizi zetu, kwa sababu ndizi nazo ni ngumu kidogo, kwa tutawahi kuzitia. Tukishachanganya vizuri kama hivyo, tutatia ndizi. Chumvi nilitia wakati nachemsha nyama, kwa ndio maana unaona sijatia chumvi huko kote. Kwa tutachanganya vizuri, kisha tutatia maji. Maji nitatumia yale ambayo nilitumia kuchemshia kuku, kwa sababu kwanza ndio yana chumvi. Tukishachanganya kila kitu vizuri, tutatia maji. Nitachanganya kisha nitaongezea na maji ya kawaida, kwa sababu viazi na ndizi bado ni mbichi sana. Kwa hiyo tutaongezea na maji, tuweke maji ya kutosha ili kila kitu kiive. Nitaongezea na maji mengine, kisha nitafunika na kuacha mpaka ndizi na viazi vitakapoiva, ndio kila kitu kitakuwa tayari. Wakati tunasubiri iendelee kuchemka, tutatia kijiko kimoja cha garam masala, japo si lazima, ila kama unapenda utatia. Alafu tutakoroga na kusubiri tena ndizi na viazi viendelee kuiva. Kila kitu kikiwa kinakaribia kuiva vizuri, tutatia food cream. Tutatia kidogo tu ya kutosha, kisha tutakoroga na kuacha kama kwa dakika 5, na ndizi zetu zitakuwa tayari. Ndizi zetu sasa ziko tayari. Kama umependa recipe hii, usisahau kulike, comment, subscribe na kushare kwenye channel yangu. Tukutane tena kwenye video inayokuja.